Sasa sikiza,
Sema. Mm.
Ah.
umewahi sikia Navy?
Mm.
Navy.
Navy.
Mm.
Eh.
Oh, wewe Navy ni nani?
Maaskari.
Jeshi. Mm.
Askari wa wapi? Kuwa specific.
Maji.
Eh, askari wa maji, askari wa maji.
Sasa
Ah.
Mm.
acha niwapee story ya askari wa maji.
Ah.
Yeah.
Ndio hao watu mimi nawaheshimu sana.
Mm.
Eh.
Unaona Navy
Mm.
Mhm.
ni wanajeshi wa maji.
Mm.
Sasa
Mm.
Mm.
hao watu huwa wanatobolewa mbavu huku
Mm.
Aje.
ndio waweze kuishi kwa maji kama samaki.
Ventilation. Mm.
Wewe unadhani wanakaa aje kwa maji hiyo wakati yote na hawakufi?
Mm. Mm.
Lakini buda, ukitobolewa hapa mbafu,
Mm.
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 si maji itaingia alafu ukufe.
Unajua wewe unaunganisha vitu mbili zenye haziko,
Hiyo ni kweli. Ah.
Eh.
Mm.
mbafu na maji. Kama unataka kuoga wewe enda uoge, usinipatie mood swing.
Mm.
Mimi nimesema mbavu.
Mbafu.
Sasa hao wanajeshi wa maji usiwahi wadharau hata ukiwaona tu hivi.
Eh.
Mm.
Kwa nini?
Ndio watu wanakuanga wameokoka, yaani wameokoka ile serious.
Mm. Eh.
Ndio mimi nakumbuka wakati nilikuwa mwanajeshi wa maji, tulikuwa
Mm.
Wewe sasa.
tunaomba asubuhi, tunaomba saa 8 na tunaomba usiku, na sio pesa,
Hiyo ni kweli. Mm. Mm.
Eh.
Mm.
tunaomba Mungu.
Very wise.
Unajua kwa nini
Mm.
Kwa nini?
tulikuwa tunaomba hivyo? Ndio tuweze kudeal na maji na majini.
Hiyo ni kweli.
Unaona, hata kama tunaishi huko, usiwahi cheza na wanajeshi wa maji.
Eh, juu mko kwa maji. Kwa maji. Eh. Hiyo ni ukweli. Mm.
Sasa nakumbuka ile samaki yenye ilimeza Jona.
Eh.
Unajua mnadhani hiyo samaki ilikufa.
Mm.
Hiyo samaki bado iko ndani ya maji.
Hiyo ni kweli. Mm.
Lakini sasa kitu wanajeshi wa maji wao wanafanya,
Eh.
Mm.
ndio hiyo samaki saa hii imezeeka na inakuanga kubwa.
Mm.
Saa hii wanaichinja kutoka ndani.
Hiyo ni kweli.
Aje.
Wanaingianga ndani, wanakata intestines, wanaenda wanapika mutura huko ndani.
Mm. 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 Hiyo ni kweli.
Sasa unajua wanapika mutura na nini huko ndani ya maji?
Eh.
Wanawashaga gas.
Mm.
Ndio wako na gastric acid.
Mm.
Wako na trick ya kutumia gas kwa maji huko ndani, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Lakini buda nikuulize, kupika, si ndio?
Gastric, eh, gastric, eh. Mm.
Utaasha aje gas kwa maji?
Hivyo eh.
Achana nayo.
Hai. Eh, kweli.
Achana nayo.
Ah.
Achana nayo. Najua sasa hao watu pia huwa wanatumia kuni.
Mm. Kuni.
Lakini unajua kuni zao wanatoa wapi?
Eh.
Wanaenganga wanashika shark.
Mm.
Bila shaka.
Mm.
Wakiishika wanaing'oa mbavu.
Mm. Mm.
Hizo mbavu ndo zinatumiwa kama kuni. Usiwahi cheza na wanajeshi wa maji.
Hiyo ni kweli.
Usiwahi cheza na Navy.
Lakini buda wanasemanga shark ni hatari sana.
Mm. Mm. Mm.
Utakaribia aje tukate mbavu?
Hiyo kitu iko kwa OB.
Wanajeshi ndio hatari.
Eh, hii kitu ime eh.
Wewe niulize.
Ah.
Nijiulize mbona nikienda kutaka samaki sijaipata hata mmoja.
Mm.
Eh.
Njoo zinatoroka.
Hiyo ni kweli.
Zikiona mtu mnoma huwa zinatoroka.
Mm. Hiyo ni kweli.
Heshimu mwananje.
Labda huku kwa umeipea chakula mzuri.
Mwanajeshi.
Sasa
Eh.
Mm.
achana na hiyo.
Mm.
Unaona hao wanajeshi wa maji,
Mm.
Mm. Navy.
before uingie,
Mm.
Mm.
serikali ina making sure imeangalia historia yako yote.
Mm.
Ehe.
Ndio wakiangalia waone ulikuwa na ndeni,
Mm.
Eh.
Mm.
haiwezi ingia Navy.
Mm.
Kwa nini?
Ndio hiyo ndeni itakunywa maji.
Hiyo nilisikia Denmark hiyo kitu.
Kana flow,
Kana flow.
Lakini
kana flow,
Mm.
kana flow lakini
kana flow, kana flow.
Kana flow. Mm.
wacha nikuulize buda.
Mm.
Deni na maji hii imetoka wapi?
Mm. Mm. Denmark, Denmark, hiyo kitu imetoka Denmark.
Achana nayo. Achana nayo.
Mm.
Achana nayo.
Mm.
Ndio usikize.
Asikizi.
Ndio sasa ungekuwa unasikiza, ungekuwa unapata kila kitu yenye nasema.
Mm. Ah.
Unaona?
Hiyo ni kweli.
Sasa unaona wakiwa huko ndani ya maji, kila kitu yenye huwa wanatumia ni waterproof.
Eh. Mm.
Mm.
Waterproof.
Kwanza hata mkate yenye huwa wanakula
Mm.
Hii mkate hiyo.
haingiangi maji,
Mm.
Aje.
inakuanga waterproof.
Mm.
Usiwahi dharau wanajeshi wa maji.
Hata siku moja.
Ndio hao watu wanatumia akili sana.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini buda umeingia na mkate kwa maji, ita survive aje?
Mm. Hiyo inaitwa perforation.
Sasa wewe unasema mkate na mattress zenye wanatumiaga huko ndani ya maji ni waterproof, haziwezi ingia hata maji.
Hiyo ni ya kunini? Ah. Mm. Mm. Hiyo ni kweli.
Unafaa ujiulize sasa, kama ni waterproof huwa wanafua nguo zao aje?
Mm.
Eh.
Mm.
Hata mimi sijui.
Mm. Hiyo ni kweli. Mm.
Sasa achana na hiyo, nataka nikupatie story nyingine.
Mm.
Unaona wanajeshi wa maji, ile wakati Farao alikuwa anatoka Akifuata watu kuenda Canaan.
Eh.
Mm.
Ehe.
Alafu sasa wanajeshi wake wakamwagiliwa maji,
Mm.
Yeah.
wakakufia huko ndani.
Ehe.
Mm.
Hawakukufa.
Mm.
Kwa nini?
Hao watu hawakukufa.
Ah,
Walienda wapi?
Hao watu bado wanaishi.
mm.
Ndio kisi hata pharaoh mwenyewe alikuwa hapo.
Mm.
Ndio mimi kuna wakati nikiwa kazi nilipatana na pharaoh ndani ya maji.
Sasa buda.
Hiyo ni kweli.
Nikajiuliza, ah, huyu ni pharaoh.
Mm. Eh.
Mpaka for a moment nikadhani mimi ni pharaoh.
Mm.
Unaona?
Mm.
Eh.
Lakini hao watu hawakukufa.
Mm.
Mnafaa msome CRE na hesabu.
Hiyo ni kweli. Mm. Applied physics, mathematics pure nini. Mm.
Ukitaka kujua hizi story, wewe enda uishi kwa maji.
Mm.
Lakini buda nikuulize, umesema ulikuwa mwanajeshi wa maji, si ndio?
Mm. Mm.
Uko na skills?
Mm.
Zangu ziko.
Mm.
Unaona hata weight yangu yenyewe haisomangi kwa scale.
Eh.
Mm.
Njoo niko nazo already.
Hiyo ni kweli.
Sasa achana na hiyo.
Eh.
Mm.
Unaona wakitaka kuharibu hewa
Mm.
Mm.
hao wanajeshi.
Eh.
Mm.
Njoo unajua ukiharibu kwa hewa kwa maji kutakuwa na bubbles.
Hiyo ni pollution.
Mm.
Pollution.
Kutakuwa na bubbles alafu ni pollution.
Eh.
Hiyo ni pollution.
Kitu sasa yenye huwa inafanyika, wako na nyumba ya kuharibia hewa.
Mm. Mm.
Nyumba gani tena?
Inaitwa Nyambizi.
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 Ah, very wise.
Unajua mnadhaningi submarine
Eh.
Mm.
eti ni ya vita tu inabeba weapon.
Na si ni ya vita.
Mm. Mm.
Na wewe toka hapa.
Mm.
Wewe unafaa kuwa unasikiza ndio upate moral lesson. Ndio hizi vitu haujui.
Sasa leo hakuna moral lesson.
Moral lesson enda ukatafute kwenu.